Lakini wewe madhabahu yako ya nyumbani, nataka tusome hapa. Wote wenye Biblia soma.
Upande wa magharibi, katika hema yake alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Ndio.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Hizi sasa ni level zingine za kiushindi zaidi. Hii inawahusu watu sasa wanaokuwa kiroho. Lazima utenge sehemu ambapo utakuwa unamwabudu Mungu wako nyumbani kwako. Kama ni chumbani kwako, basi ukawa na uelekeo fulani, hapo ndipo ukawa unapiga magoti kuelekea Yerusalemu ukiwa umefungua madirisha. Waabudu miungu kila wanapojenga, iwe ni kiwanda, lazima kuwe na madhabahu hapo. Kila wakijenga, hata kama ni kituo cha mafuta, lazima kuwe na madhabahu pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda wa maombi kabla ya kwenda kwenye lile kusanyiko kuu. Nataka tuangalie tena hapa. Akazidi kwenda kusini zaidi. Amina. Na wewe uzidi kuendelea zaidi kimaisha, uzidi kuendelea zaidi kiuchumi, uzidi kuendelea zaidi kifedha. Wakati unamjengea Bwana madhabahu, hauwezi kuwa katika hali ya kuwa limit, yani unalimitiwa na shetani. Ukitambua umuhimu wa madhabahu, hakutakuwa na kizuizi mbele yako cha madhabahu ya wachawi ama waganga. Kila kizuizi kitaondoka